Majina naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako, ukipenda niite Waziri Mkuu wa Mbeya, hiyo inajulikana. Nadhani unataka tuzungumzie uchaguzi wa Chadema wa tarehe 21 kati ya mwenyekiti wa chama hiki Freeman Aikael Mbowe pamoja na Tundu Antipas Mughwai Lissu ambaye ni makamu. Ni kweli usiopingika kwa kumwogopa Mungu, Freeman amefanya kazi ya kutukuka ndani ya chama hiki hadi kupachikwa majina mengi kama kamanda wa anga, mwamba tuvushe, majina rukuki sana, mzee wa chopa, vitu kama hivyo. Lakini hakuna jambo lililo na mwanzo likakosa mwisho. Hata Simba, uliona hadithi ya Simba Serengeti, Bob Junior alikuwa mtawala kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku nguvu zilimwishia, akauawa na aliyowalea. Hata wachezaji nguri duniani kama akina Ronaldo, utakumbuka World Cup iliyopita kocha wake alimwambia hata Simba mwenye nguvu na mabavu inafika wakati anazeka na anachoka, anatakiwa apishe kizazi kinachokuja, aidha kwa hiari ama kwa kulazimishwa. Sasa kwa siasa za nchi hii zilipofika sasa hivi, wenye chama chao ambao wanakijenga kuanzia chini kwenda juu wanamuona Mbowe si yule ambaye alikuwa anaitwa kamanda wa anga, mwamba tuvushe. Wanaona katika kutuvusha tumetota kwenye mkondo wa nungwi, tunataka kuzama. Ndio maana wanataka captain mwingine ampokee. Sio dhambi wala sio makosa. Tundu Antipas Lissu anastahili na anatosha kwa sasa kumpokea kijiti Mbowe kwenda mbele. Ninazungumza haya kwamba hata angekuwa mchezaji amecheza dakika zake 85, anapoingia mtu kufanya sabu sio dhambi, ndio formation ya mpira wa dunia sasa, kwa sababu mchezaji mwingine anakuwa amechoka, energy imepungua. Kamanda wa anga wa leo sio kamanda wa anga tunayemjua siku zote. Kwa hiyo mimi mawazo yangu, ushauri wangu kabisa kabisa, kwa sababu mimi ninachofahamu hadawi deni na mtu Mbowe, kwamba usipogombea utatulipa. Anapaswa kuwaza na kufikiria kwamba ni wakati na mimi kumuunga mkono mwenzangu kama ambavyo na yeye ameungwa mkono mara nyingi sana. CCM walikuwa wanasema mnaye Nkurunziza, mnaye Museveni, mnaye Omar Biyiki yule wa Cameroon, lakini tukasema hapana, mwamba tuvushe. Lakini sasa hivi wananchi wale wale wa chini wanasema hapana, chaguzi zimekuwa za hovyo, Chadema haiwezi kushinda, mwenyekiti juu hana matamko kama ya zamani, na hata akitamko haungwi mkono tena. Ni swala tu la yeye kuona kwamba sasa labda nguvu za kiongozi na mvuto umeshachechemea, anatakiwa kae pembeni. Hilo halihitaji kwenda kushindana kwenye sanduku, kwa sababu kuna side effect inaweza kutokea endapo kama atashindwa, heshima yake ndani ya chama na kazi aliyoifanya na kuijenga chama hiki itapotea. Akishinda, wafuasi wengi hawatakuwa Chadema, ninavyoamini. Watamsikiliza Lissu anawaambia nini. Lissu akiamua kutoka ndani ya chama hiki, hiki chama kitakuwa kama kavu, watamfuata Lissu. Lakini lazima ajifunze, angalie Maalim Seif na Lipumba walivyokuwa wanasukumana kati ya katibu wake Maalim Seif akaamua kutoka kwenda kuibusti, leo ACT Wazalendo iko juu. Hatutaki Chadema ambao wote tumeipigania. Mimi nimeanza kuwa kiongozi wa Chadema so young nikiwa Mbeya, na mtu ambaye nimequalify katika vipindi, mimi nimeingia nimepata mbunge mara mbili vipindi viwili, nimepata halmashauri kipindi cha tatu. Kwa hiyo naijua struggle zangu ndani ya chama hiki zinajulikana, ziko wazi. Kamanda wa anga lazima ukubali, najua utakuwa umesikiliza. Sisi wapambe sometime wana nguvu. Wapambe stendi ndio wenye kununua, kumshawishi tajiri anunue mabasi, ndio wenye nguvu. Kwa hiyo usiwasikilize watu kwa hatua ya sasa hivi.
Angalia hata vijana wako uliowagruni wewe mwenyewe kama wakina John Heche walikuwa sio wa kukaa pembeni na wewe. Lazima ujiulize, upige mahesabu kwamba labda hapa sasa na kuelekea nimechoka. Mtu kama Lema sio wa kukaa pembeni na wewe. Alafu kwa akili ya kawaida, na kama unakumbuka, mimi niliwahi kukushauri mwenyekiti, wakati tunaenda Tunduma kwenye gari yako, unaniulizia habari ya kusema kwa nini chama Mbeya hakijawa kizuri, nikikueleza kwamba Msigwa ameniondoa mimi kwa kupitia vyombo vya habari. Kama mwenyekiti ulitakiwa usifanye kesi ile, ulitakiwa tufanye maamuzi ya kwamba Msigwa ulikosea, wewe endelea na kazi. Sasa unataka tu vikao na nini, kumbe unataka na mimi nizofike, Msigwa azofike, uweke uongozi ambao utakupa leo. Sasa angalia Mungu alivyokuwa na nguvu. Hata wale uliowapanga kwamba watakusaidia kwenye election kama hizi wamekugeuka. Sasa ni swala la wewe kujitathmini na kuelewa, kutengeneza legacy kwenye chama. Hudaiwi na mtu. Uweze, angeweza kusema tu kwamba kwa sasa hivi ngoja nimwachie Lissu ni msapoti, chama kingekuwa na nguvu ya ajabu kuelekea huko tunakotaka twende, kwa sababu na yeye aliwapokea watu, sidhani kama alikuwa anang'ang'ania. Mwanzilishi Mtei na wakina Mary Kabigi ndio leo hii wangekuwa anang'ang'ania wakina Mtei kwamba tufie kwenye kiti, sidhani yeye kama angekuwa mwenyekiti. Hilo ndo na hivi leo inakuwaje kama rais wa Chama cha Mapinduzi akasema anatawala milele, sisi tuna cha kukosoa? Kama sisi wenyewe hatuwezi kusafisha nyumba, tunataka kukosoa nyumba ya mtu mwingine? Ili atupe swaga, ili atupe maneno mazuri ya kuperform kwenye mikutano yetu, Freeman lazima resign. Angalie Zitto alifanya nini. Zitto ni ana umri mdogo sana. Zitto alikuwa na sababu za kutaka kuendelea kwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, lakini alipomaliza vipindi viwili aliresign. Ule haukuwa mtego, hapana. Leo Zitto anaheshimika na chama chake, hakutoka kwenye sanduku la kura, alifuata utaratibu. Na ndio maana tunasema anatunyima maneno ya kusema, kuambia ninyi sisi ni mafisadi, kwa sababu utakumbuka kwamba Chadema ilijitanabaisha, ilikuwa kwa haraka wakati ule inapinga ufisadi, inapinga mambo ya rushwa.
Kuna watu pengine.
Utakumbuka mikutano ya Dr. Slaa Mwembe Yanga, Mwembe Chai, Mwembe Yanga si ambayo ilitubusti kama chama. Leo rushwa, mimi nimetoka kwa rushwa, watu wanalipwa kama mshahara, kama posho kwenye ofisi za chama. Wajumbe hawajalipwa pesa, wana njaa, siku mbili hawana posho, wanalala kwa gharama zao. Huu ni mtego na strategic ilipangwa. Kwa hiyo hawataki watu kama wakina Boniface Mwabukusi, wakati wale ni simba wa nchi hii. Sasa mimi nimeshindwa huku nacheka, kwa sababu ni uchaguzi wa kichekesho sana. Hata tu zile ballot paper za kupigia kura, picha yangu imekuwa nyeusi, utafikiri photocopy ya mwaka 47. Za wenzangu wawili anayemtaka apite wameing'arisha, wameskani vizuri sana watu wa secretariat, ili picha yangu asione, wanaona kama mchoma mkaa, wakati mimi ni white, napendeza shabudodo bwana, lakini ameifanya picha yangu iwe nyeusi. Mbowe wa sasa hivi mnaweza ninyi ambao mko nje ya chama kwamba labda tunamuonea. Hapana, yani amebadilika hali yake, yani condition yake. Uweze, na nilimwambia usimtoe Msigwa, usimtoe Msigwa. Kweli ana mwili mdogo, lakini ana madhara, ataleta shida. Leo Msigwa yuko Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho tulikuwa hatuhitaji, lakini bado anaheshimika ndani ya Chadema. Alitoa hoja zake za msingi nyingi sana, na zingine tunakuwa na mipaka, hatuwezi kusema. Leo Mbeya imeshindwa kuwa na nguvu chini ya mwenyekiti, wanampangia mikutano kwenye vilabu Igawilo, wanampeleka Igawilo, wanampeleka Sido, ambapo watu kuna wapiga brashi, wauza sambusa, wauza viatu, hawawezi kukusikiliza mtu, wako bize na mambo yao, wanauza maembe, ndio anaenda kufanya mikutano. Wakati mimi ni mwenyekiti Mbeya mjini, alikuwa anafanya CCM panajaa mpaka watu wanashindwa kupumua. Hilo alioni. Sasa sisi ni kusonga mbele au kurudi nyuma, hahoji. Wanampeleka Igawilo Uyole, mikutano miwili eti Igawilo na Sido. Mimi nashindwa hata kwenda kwa mwenyekiti. Sasa tunafika wapi? Huwezi kuuliza chama kwa nini kinarudi nyuma. Tunduma sio ya kukosa wenyekiti wa mtaa au Mbeya mjini. Mimi nimekuwa mwenyekiti pale, tulikuwa na wenyekiti wenye viti wa mitaa 84 kati ya 136.
Kati ya 130 ya kata 84 nimepata wajumbe 392 wajumbe. Leo wanakuja SIDO anaomba apatiwe wenye viti hata 20. Sasa mpaka na maana yake ni kwamba side effect ambayo tunaweza kuipata akiwa mwenyekiti tena ni kwamba Chadema sasa inaenda kufa kabisa. Hakuna ambaye anaweza kugombea hata udiwani, hata ubunge. Sasa hivi watu hawana appetite tena na Chadema kama ambavyo zamani mimi nataka kugombea mwaka fulani, watia nia wanakuwa wengi. Sasa hivi wanapukutika kwa sababu wanaona uongozi wa juu na maridhiano yasiyo sahihi ambayo yanakipelekea chama kiwe soft, yani ni tishu chepesi laini, hakiwezi tena kushindana. Ndio maana wananchi wa kawaida mtaani wanasema tuleteni Lissu ili Lissu aweze sasa kuboost nguvu. Ni kitu cha kawaida, wala hakikuhitaji ushindani kama tuna nia njema. Kama tuna nia njema ya mabadiliko kwenye nchi hii, ilikuwa ni wakati wake. Tena ni swala la kushukuru kwamba nimemtengeneza, nimemblandi, ingawaje alijiblandi mwenyewe Lissu, lakini sema lazima kiongozi uwe na mrithi wako. Warithi ndo hao wakina Lema, wakina Tundu, wakina Heche. Hebu can imagine kwamba Lissu akae pembeni, Lema akae pembeni, Heche akae pembeni, Msigwa akae pembeni. Na ndio maana tunataka kufanya sabu, tunakutoa Mayele, tunamuingiza Nkunku. Ni kawaida katika gemu hizi, lakini kung'ang'ania ni kwenda ukitaka kukipasua chama. Ungesema asante, nimesikia maoni ya watu, nimeona sasa hivi wanahisi nimechoka, kwa kuwa nitakuwa kamati kuu muda wote, basi nitakishauri chama tunakwendaje the way forward, lakini sio kung'ang'ana. Tunaposema wananchi tunataka mabadiliko, na sisi Chadema tuwe tayari kufanya mabadiliko. Tunaposema tunataka sheria za uchaguzi zibadilike, na sisi Chadema tubadilishe sheria zetu za uchaguzi, kwa sababu uchaguzi unasema usimamiwa na wazee wastaafu. Sasa sisi ulisimamiwa na secretariat ya makao makuu chini ya Benson Kigaila. Wamemleta mzee aliyechoka sana, anasinzia muda wote, haangalii uchaguzi, haangalii kasoro, eti tu madamu wamemleta mzee. Hii si sawa hata kidogo. Kwa naomba sana Freeman, kama unanisikiliza, mimi ni brother ninayekuheshimu, hilo najua, lakini fika mahali punguza masikio ya kusikia wapambe wanakupotosha. Ukishinda chama kinaenda kufa. Ukipigwa utapunguza legacy. Ukijiisolate kwamba namuunga mkono Lissu utakuwa na heshima pana na watu hatazungumza mengi yako, kwa sababu binadamu hatukosi mapungufu na wewe sio Mungu kwamba labda huna kasoro. Watu wanazungumza kidogo kidogo.